Pendo lako limenionyesha njia, sio kuona pia hata kusikia nilisikia.
Mzee Yusuf amezidi kuishangaza dunia na Tanzania kiujumla kwenye maamuzi yake ambayo ameamua kuyafanya kwa muda huu hapa nchini Tanzania. Moja kati ya maajabu ambayo anazidi kuyafanya mzee baba mwenyewe, King of Tarabu, Modern Tarabu. Nafikiri hii Mr. Golden Voice ni moja kati ya visasi ambavyo nafikiri Konde Gang wanaamua kuvifanya ukilinganisha na upande wa pili pale WCB kwa mama Khadija Kopa. Kitendo cha kumweka Zuchu ni kama wamemchukua mama Khadija Kopa.
Yes bwana. Yeah.
So what next?
Yes, Bwana Samba, jambo la msingi kwanza kujua kwamba mziki wa Bongo Flava umeshikwa na Waislamu. Islamic wameshika mziki wa Bongo Flava. Ukiangalia Mzee Yusufu ambaye amewika miaka mingi sana kwenye Bongo Flava ni Muislamu, lakini ukiangalia King of Bongo Flava ndugu yetu Simba aka Mnyama pia ni Muislamu, lakini kwa namna nyingine au kwa namna nzuri zaidi ndugu yetu Konde Gang aka Harmonize pia ni Muislamu.
Yeah, of course. Yeah, of course.
Sasa kwa namna ya pekee sana tunaona mziki huu ukitawaliwa na ndugu zetu ambao wameimba sana madrasa. Unajua madrasa kuna sauti fulani nzuri hey.
Mambo ya kaswida nini?
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine wanajuana na wanajua jinsi gani ya kuimba mpaka kuushika. Unajua ukimsikiliza juzi ulikuwa ukimsikiliza Mbosso jana usiku, ukimsikiliza Mbosso anavyoongea, anavyoimba, alafu kuja kumsikiza Zuchu anavyoimba, utapata ladha fulani hivi ya mziki, yani unaweza ukasisimka mpaka ukapata shida, ndugu mtazamaji.
Mambo ya Ukiachana pia na Zuchu, ukija kwenye mambo ya dini ya Kiislamu na mambo ya muziki, yani wasanii wengi wametokea sana kwenye hii dini, ni ukweli mtupu. Ukiangalia WCB ni Rayvanny peke yake ndio mtoto wa Kikristo pale.
Yeah.
Lakini pia ukianzia Simba mwenyewe kuja kwa vijana wake wote mpaka Lavalava, ni wazee wa kaswida, ni wametokea kwenye kaswida pale, wamepigishwa msasa vizuri.
Yeah.
Nafikiri pia Waislamu ni moja kati ya dini ambayo inafundisha vizuri sana kuimba.
Jinsi ya kuimba, of course.
Yes. So ukiachana na hayo yote, ukija kwenye hili ambalo limetuleta sisi siku ya leo ni kwamba mzee Yusuf Alhaji mwenyewe kuna fununu za chini chini kwamba inawezekana kabisa ama kuna kila dalili ya kurudi na safina yake, lakini safina yake itatokea Konde Gang.
Ye, watu wengi sana mtandaoni wameanza kuzungumza kwamba kwa namna moja au nyingine sasa Konde Gang atakuwa pamoja na Mzee Yusufu.
Unalizungumziaje?
Nakumbuka jana usiku kipindi ambacho Diamond, Zuchu pamoja na Mbosso wanafanya show yao kule I am Zuchu, nani show ilikuwa inamtambulisha Zuchu. Ndio kipindi hicho hicho ambacho Konde Gang naona alikuwa amechanganyikiwa.
Yeah.
Unajua Harmonize anajitahidi sana kuendana na wakati, anapojua kwamba Diamond amefika level fulani anajitahidi sana kuendana na wakati, na ndio kipindi hicho ambacho Harmonize alitaja jina la Mzee Yusufu na kusema Mzee Yusufu mfalme wa taarabu njoo.
Kuona upepo.
Unajua kwa watu ambao wanaangalia jambo hilo wanaweza kuchukulia kirahisi sana, lakini kama unaangalia mziki kiundani utakumbuka kwamba kwa namna moja au nyingine Harmonize ni mtu ambaye anafuatilia sana. Kwa hiyo alivyokuwa anafuatilia ile show ya Zuchu pamoja na Mbosso, kuna picha ilimuidia kwamba je, Mzee Yusufu akija Konde Gang tutafanyaje? Mambo si atakuwa moto zaidi.
Alafu ukiangalia katika ile clip ambayo alikuwa anajaribu kumwongelea Mzee Yusuf, kuna ngoma ilikuwa linapigwa la Mzee Yusuf nyuma pale.
Ehe, akawa analimba hivi.
Lakini pia kingine ni kwamba tusisahau Konde Boy ni moja kati ya wasanii ambao wako karibu sana na malegend, yani anapenda sana kuwa respect watu kama kina H Baba.
Legend, yeah, rich. Ehe, watu ambao yeah, of course hapo umenifundisha kitu, umenikumbusha kitu ndugu Mr. Samba, ni kwamba yes, huyu Konde Gang akiona msanii ambaye alikuwa amewika muda mrefu, ambaye alikuwa anaimba vizuri, amepotea, huwa roho inamuuma sana.
Nafikiri
Nakumbuka kwamba alimuona Kiuchifu. Unajua Kiuchifu siku anapewa na Harmonize gari, Kiuchifu alilia kama mtoto mbele ya mtoto wake. Kiuchifu ana mtoto mwenye miaka kama kwenye 20 hivi.
baba anatoa chozi
Kumi na baba, wewe fikiria baba analia mbele ya mtoto. Ni kitu ambacho Harmonize alifanya, ni kitu cha pekee sana.
hivi, kuliona chozi la baba sio haiwezi kuwa mbaya hiyo. Golden Voice.
Hapo mimi sijajua, unajua Diamond ana kitu ambacho amemwambukiza Harmonize.
Ni kitu ambacho wanaita ni spirit, ni law fulani hivi ambayo ya kukubalika sana.
Yeah, kitu. Hey, yes, of course.
Ukumbuke kwamba yes, Malomboso wakati anatambulishwa, kuna kipindi ilifika akalia. Yani alilia, yani alilia, alilia sana, kipindi kile asante sana, asante sana Mkubwa Fella, analia nyimbo. Lakini kuna kipindi pia Diamond alikuwa anafanya show pamoja na Harmonize kama unakumbuka.
Yes.
Walifanya show moja hatari sana. Harmonize aliimba ule wimbo, alikuwa anaimba na nani na Diamond. Diamond alipoingia stejini akaanza kuimba, Harmonize alianza kulia.
Yes.
Alilia kwa hisia sana, yani alilia kwa hisia sana, akatoka stejini huko analia, Diamond akaendelea kuimba. Lakini pia tunaona Harmonize alipomzawadia gari Q-Chief, Q-Chief naye alilia sana. Umeona? Eti Baba hivyo hivyo.
Yeah.
Hakuonyesha kulia of course, lakini kile kitendo cha Harmonize kumkaribisha na kumtaja tu kwenye nyimbo uno lilimtoa Eti Baba. Vile vile Lesi pia alikuwa friends kipindi hicho, aliposikia uno la Lesi alinaga mifupa moja kwa moja. Kwa hiyo ni vitu ambavyo naona huyu jamaa ana feelings nzito sana, ana hisia nzito sana, kama unavyoona kwamba amemtagi Mzee Yusuf akaimba nyimbo zake kwa namna moja au nyingine. Mzee Yusuf atakuwa na hisia kali sana. Yaani
Lakini Mzee Yusuf bado hajajibu chochote mpaka sasa hivi.
Mzee Yusuf alisema anakuja mjini alipokuwa amehojiwa na nani, alihojiwa na Kalimasoli, pia alihojiwa na nani huyu Millard Ayo, akasema anarudi mjini, lakini mzee
Hajajibu kuhusiana na kauli ya Konde. Ila Konde pia jana kafunga hesabu kwamba amemkaribisha kwa sauti kubwa.
kwamba anarudi mjini.
Kwamba baba rudi mjini. Sasa watu wanahisi kama anaweza akarudi mjini, lakini njia atakayotokea wakati anaingia tauni ikawa ni Konde Gang pale kwa bwana Harmonize.
Yes, kwa picha hii sasa, kwa sababu ninaona kwamba yes, Khadija Kopa yupo upande wa nini ya Wasafi kwa namna moja au nyingine Zuchu Mpaye yupo Wasafi, Khadija Kopa yuko Clouds, lakini kwa namna moja au nyingine atafanya kazi na Wasafi sasa hivi kutokana na kumlinda pia mtoto, kwa sababu
Ashakuwa mama pale sasa hivi. Atabezi sana Wasafi. Lakini pia Golden Voice, naomba nijue unahisi Harmonize anaweza kuhimidi, sio nisemaje, kuhimili upepo wa kummanage au kumweza kumweka Mzee Yusufu under management ya Konde Gang, yani kumcontrol,
unajua uwezi ukasema kwamba Konde Gang akamcontrol labda Mzee Yusufu. Mzee Yusufu ni zaidi ya Konde Gang.
na ni king sana. So hiyo ndo kitu nimewaza kama anaweza akawa chini ya Konde Gang.
Hiyo ni mfalme wa taarabu, na ndio maana Konde Gang hadi leo hajamweka nani lebo au hajamweka lebo Q Chief. Q Chief ni zaidi ya Konde Gang kwa sisi tunaojua mziki. Q Chief wale ndo ma legendary. Kuna wimbo mmoja Q Chief aliimba kwenye jangwa la ufukara, unaukumbuka ule wimbo?
Yes. Nafikiri ni
Baba niko wapi? Mama uko wapi? Ni jambo ambalo unagundua kabisa huyu jamaa yani mziki wanaujua. Kwa hiyo ni sasa hivi ni Mane kwamba huyu sasa hivi anamiliki Mane.
tofauti yao kubwa ni Mane. Huyu ni legend lakini Mane mte, wewe ni kijana mdogo, pesa wanazo.
Na pesa unazo. Lakini kuna kitu kingine ambacho kinakuja kwamba Mzee Yusuf hawezi kuwa lebo, lakini Mzee Yusuf atakuwa kolabo pamoja na Damu nani Harmonize.
Au anaweza akarudi na safina na Konde. Anaweza akarudi na safina imempakia Konde ndani.
Na Mzee Yusuf na pamoja na Harmonize labda wafanye kazi kama shareholders. Huwezi ukasema Mzee Yusuf hajafanya kazi muda mrefu ndio, lakini Mzee Yusuf hata akiingia kwenye ubalozi, mabalozi, makampuni mengi yatataka kufanya naye kazi kuliko hata Harmonize. Unajua kwa nini? Mziki anaoimba Mzee Yusuf ni hatari, mziki wa taarabu. Na ndio maana Zuchu alipoingia kule WCB tunaona mziki umekuwa wa moto mzee.
Amekuja kumwamshamsha dada yetu pale Queen.
Mziki umekuwa ni wa moto. Kwinda lini nishajua ile ni mzee wa hip hop. La hawezi kuwalinganisha na hawa.
Mtoto wa nyumbani yule anaimbia starehe.
Zuchu sauti ile mzee, kama kuna nyoka yupo chini ya uvungu, kama kitanda chako kina vumbi anakimbia. Ile sauti si ya kawaida mzee.
Sasa anaweza akakimbia yule nyoka akatoka spidi kufuata ile sauti, akaja kukutana na aliyetoa ile sauti, akajua ni Madam Wema labda.
Lakini bado Zuchu ukimwangalia ana kamvuto. We do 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 do.
Zuchu ni mmoja kati ya macutie, ni mwanamke mzuri ya.
Yeah, yani Zuchu anaweza akaonekana kwamba sio mzuri of course, lakini kuna kitu kinaitwa mvuto, attractiveness. Yani ana mvuto fulani, na ndio maana mvuto ndio unaojenga kila kitu katika maisha.
Yeah.
Hata mwanamke, hatuoi mwanamke kwa sababu ni mzuri. Mtu anaweza akawa mzuri lakini hana mvuto.
Of course.
Yani mtu anataka kumtumia tu na umwache, lakini mtu anaweza akawa sio mzuri lakini ana mvuto fulani, ana mvuto, yeah, of course.
Ila kiukweli Zuchu ana mvuto fulani. Sijui, lakini nawaza kama ukikutana naye hajapiga ma makeup yake yale, yani ndo amenawa uso mvuto.
Mvuto ikitokea hata mtu hajanawa, yani ametoka asubuhi mzee, mtu mwenye mvuto. Ndugu mpendwa mtazamaji wa Bongo Connect, it's me Golden Voice.
Asante sana, mimi naitwa Samba, hadi time nyingine.